Mtazamaji wa Global Online TV, kwenye red carpet kama mnavyoniona hapa niko na star wa Bongo Movie, Gabo. Mambo vipi?
Safi, nashukuru.
Kwema?
Kwema, nashukuru. Yeah.
Watazamaji wanakufahamu hasa kupitia ile movie ambayo uliifanya kwa lugha fulani ile ya Kimakonde, right? Unashiriki tuzo siku ya leo?
Yes, yeah.
Kwenye category gani?
New short film, feature film na best actor.
Okay, we wish you all the best. Eh?
Yeah.
Lakini pia tungependa utueleze mtazamo wako kuhusiana na tuzo hizi za Azam International Film Festival, kwa sababu ni tuzo ambazo zinaonekana ziko tofauti na tuzo ambazo tumezizoea hapa nyumbani. Wewe mtazamo wako ukoje?
Kwa kweli zipo tofauti kama inavyoonekana, lakini pia zina changamoto kubwa sana kuliko tuzo ambazo zimewahi kutangulia. Ila pia zina mafunzo kwa watu ambao wanapewa tuzo hizi au wanaandaliwa tuzo hizi, kwamba waweze kuona namna gani watu wameamua kujitoa, basi wao wajitoe zaidi.
Ukiangalia tangia mmeanza mchakato wa upigaji kura, jinsi ya kuomba kura kwa watu na nini, kama ilivyozoeleka Tanzania ni kwamba tuzo nyingi ambazo zinatokea zinakuwa na upendeleo ndani yake. Wewe tangia umeanza mchakato huu umeshaona kuna dalili yoyote ya upendeleo? Labda kuna mtu ambaye amepangwa kushinda katika kategori mbalimbali?
Kikweli kwenye hilo naona kama wamejitahidi, yani wamejitahidi sana, kwa maana ya kwamba hauelewi yaliyomo yamo, nini kinaendelea, tunafanyaje? Umenifahamu vizuri bwana? Ya, kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza ni kwamba kujifunza kwa watu ambao wanafanya mambo mazuri na kujifunza kwenye historia ikatazwi, inakuwa inapendeza zaidi.
Nilitegemea kuona na ubavu wako hapa pembeni na kuona uko peke yako kwenye red carpet. Imekuwaje leo hauko na?
Sio leo tu, hulka yangu mimi na maadili ambayo nimejiwekea, hiyo haiwi na haitakuwa, kwa maana kila haikatazwi.
Lakini haikatazwi.
Haikatazwi kwa mazingira ya dunia ilivyo na utandawazi, lakini kwa uungu na Mungu na vyote vilivyomo inakatazwa.
We wish you all the best.
Asante.
Tazama.
Mengi sana kwake, sio mchezo kuweza kuja kuweza kupata tuzo hii. Safari ya Gwalu Salim Ahmed ndio huyo hapo akikabidhiwa tuzo yake kwa waziri, akisalimiana na msanii mwenzake kutoka Kenya. Waziri sasa akiwa anamkabidhi. Tunaomba tupate picha, tunaomba tupate hiyo picha vizuri ya makabidhiano. Yes.
Habari za jioni Watanzania wenye uzalendo waliotukuka. Mimi naamini na kuwaaminisha ninyi kwamba tumeumbwa na Mungu kwa ajili ya kushinda na si kushindwa. So don't give up, don't give in. Nashukuru Mungu muumba mbingu bila nguzo zenye kuonekana na vyote vilivyomo. Mama mzaa chema, umeacha alama na historia kubwa juu ya mgongo wa ardhi, nami naiwakilisha vyema. Much respect to all the nominees in this category. Tuzo hii ni ya kwetu sote, mimi nimeiwakilisha. Nashukuru Azam TV kwa High Production. Shukrani zangu za pekee ziwakumbuke pia waliotangulia mbele za haki, Steven Charles Kanumba, Mzee Kipala, marehemu Juma Kilowoko, Adam Philip Kuambiana, dada yetu Recho Sharubaro na wengi wengineo. Watu waliokufa na kuacha athari kubwa kama mzaliwa wa Tanga marehemu Shaban mwanangu wa Robert, anazaliwa mwaka 1909 katika wasifu wa Siti binti Sale alioandika mwaka 1919. Historia hizi hazikuvuma tu kama konde la ngano, zinahitaji jitihada, maarifa na kufikiria. Siku zote nasema akili ukiitumia vizuri unaweza kung'amua kipi kinabeba miwani kati ya pua na masikio. Asante Tanzania, asante Afrika, asante. Shukrani sana.
Jamani, makofi mengi.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye bye bye. Bye. Tiri Zuwari. Tazama, Yona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Vodacom.